Nimeona watu wawili tu, wawili tu wanasema kwani sitaki Champe na Elvis, kwani wanakaa kwangu? Kwani hizo pesa nawatumia ni zao? Nauliza tu, hizo pesa wanga natumanga ni zao? Si I send because of Senior Dave. Hao wanasema Senior Dave na ni Champe azidi kukua kwa Senior Dave, ni wale ni watu watakia Dave mazuri. Hebu fikiria hii maneno. How much from Tanzania to Kenya then going to and fro? How much? Hizo pesa mnaribu. Tufunge na biashara mfanye. The moment you say mimi napiga tu mdomo. Wewe piga kinembe ama scrotum. Kwa sababu mimi nikisema sitaki mtu, mimi nipiga kinembe yake ama scrotum, kama yeye mwanaume apige scrotum.
Ati wewe piga nini? Eh.
Mimi nikisema sitaki mtu, simtaki na reason. Hebu fikiria na kaa chini ujiulize wewe. Tangu Senior Dave akae na Champe, ni value gani ameshaongeza kwa maisha ya Senior Dave? Kama sio gharama anapea Senior Dave kila mara. Senior Dave akishapewa gharama anakuja online analia. Anataka usaidizi. Alafu mtu bora ananiambia hapa, kwani sitaki Champe anakula kwangu. Hizo pesa tunamtumia, let's talk on my behalf. Hizo pesa anatumiwa. Kwani ni zao? Let me tell you something. I'm telling you today. Senior Dave kama ata continue kufanya kazi na Champe, unless otherwise Champe ni nyota ya hiyo kampuni. Akitoka kampuni inapotea. Akitoka kampuni inaanguka. Tuko na watu wengi wanakuanga na nyota. Unaweza leta hapa kufanyia kazi. Can you remove old faces in your face? Send old faces. Ati wengine wanasemanga better the devil you know than angel you don't know. Champe is a devil. Now this is not then the angel you don't know. This is a devil and angel. Angel ambayo imetoka kwa angel akarudi kwa devil. Now it's more very worse. Same way to Elvis.
Angelic devil.
Angelician devil. Mimi nimekanga chini. Una huyo ng'ombe hapo.
Mo, mi si ng'ombe, ng'ombe ni nyinyi.
Ng'ombe ni wewe, wacha kutusi client wangu. My good friend, these are my best friend, best clients.
Ananiuliza hii ni ng'ombe. Hata mimi sina matiti ya maziwa. Hapana. Sasa hao watu wawili hao. Mimi hata siwataki kuona kabisa, wanachezea na pesa zetu. Sisi tunatetea ile pasta, hizo vitu inaleta confusion. Mimi hata huwa sielewi. Mara sisi nani Champe, sijui ni nani.
Ngoja nikwambie. Okay, let's talk, ngoja tuseme tu kweli ndugu zangu, ni msikuwe mnakasirika na vitu hazina maana. Hebu wewe kenda ukae chini ufikirie, upige hesabu yako. Tangu Senior Dave apatana na Champe, mara ndo ulale mkidnap, mara sijui alibetray Senior Dave, mara sijui alienda kwa matanga sijui nini, mara arudi anakunya matako, anakuna kunya, anakuna kuna matako, mara sijui ni bodyguard. Bodyguard hana nguvu.
Hello. Niambie lawyer.
Kuna watu wengine ukikaa nayo kwa maisha yako unazidi tu kuwa maskini.
Hadi maber jakom. Eh.
Relieve them from your end.
Ah.
Why do you have mtu kama Champe anakusaidia na nini?
Ah.
What is Champe helping you with?
Ah, mano ber ing'e ni gik moko ber ka ikuoyo ipango makare ka
Champe mwenyewe alipiga wakati alienda na mtoto wa Director J. Alipiga Director J teke.
an gi thuolo sa asaya midwaro kata mana gotieno antie.
Hmm? So hii mambo mimi naona hivi. Champe, just go. Hata kama humtaki aende, aende tu. Same to Elvis. Ni kitu gani Elvis amesaidia nao Senior Dave? Ati mara ya yeye ni mtume.
Bro, lawyer nani?
Huyu lawyer.
Kama anakula huyu lawyer huku ni nini?
So wacha nikwambie ndugu yangu. Wewe Elvis, kwanza ulijifanya wewe ni mtume. Na mimi nikasema hiyo maneno mkanitusi.
Saa hii wakati Elvis alikuwa mganga, sasa anataka Sofia.
Ameitwa sasa ile ambao anaenda kufanyiwa hiyo sherehe. Ameshaitwa kule tayari.
Nyinyi sasa mulisema nini? Saa hii Dave yeye alienda Tanzania akasaidia wale watu, well and good,
Mwenye ilisemekana ilikuwa shida ni mimi,
umewasave, but you have not saved the wanted people, Charles and Ibrahim.
lakini hawakuniita wakati nilikuwa natatua hizo shida. How comes I left from saa 12 mpaka saa 8
Those are the people we want. Mimi hata mungeacha Champe huko akae kwa uchawi huko na Elvis wakae huko tu.
Sasa inaenda sijaambiwa chochote,
Bora Champe, bora Elvis, bora Ibrahim and Charles arudi.
No anything. Sasa
Mimi unajua, unaona niko na wivu na hao watu. Sina hata wivu na hao. Shida yangu ni tu hakuna kitu nasaidia na sina Dave. Wanapea Dave problem, Dave akisha kuona shida analetea wa fans shida, akisaletea wa fans shida, fans wengine pia wanakuwa na shida. Sasa vitu zimechanganyikiwa. Things are very very complicated here. Things are really complicated. So mimi kama mimi, kama Uncle Simeon,
Akatafuta namba yangu, lakini
hakuna haja Champe akuwe kwa hii studio, atoroke akaende.
sasa hiyo kitu imenifadhaisha. Nafikiria watu wanacheza.
Elvis, toroka ukaende, leave Dave alone. Dave sijui Dave ukiregeza au kwa studio yako, I'm giving you only one week, utakuwa kwa mission nyingine.
Sasa kwa mimi nataka kupost.
Only one week.
Sasa nataka kupost niende hiyo live pale kwa Sasa nataka kupost kwa mtandao.
Only one week utakuwa kwa mission nyingine. Na mtashangaa. Na hii.